Kwa zaidi ya miaka 40 amekuwa nguzo muhimu katika kanisa la AIC kama kiongozi wa kanisa hilo. Na hii leo Askofu Silas Yego akastaafu kirasmi na kuacha mamlaka ya kanisa hilo mikononi mwa Abraham Mulwa.
Nitazingatia maadili na marudi kama ilivyo kanuni na desturi ya Africa Inland Church Kenya. Nakubali kufungwa na katiba na sheria na kanuni zote za Baraza Kuu la Africa Inland Church Kenya.
Akihutubia washirika wa kanisa hilo wakati wa hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alitambua ushirikiano wa kanisa na serikali kwenye sekta mbalimbali humu nchini.
That church and state go hand in hand. On the one hand, you preach to save souls. We seek to serve man here on earth. But man on earth with no soul, or a soul with no life, is not a human being, is not a person. So as we save souls, we must also give health care. We must also educate. We must also find jobs. We must also find good housing. We must also make sure that we can work together to make their life as good as it possibly can as we wait for the other kingdom.
Naibu Rais Daktari William Ruto akatilia pondo umuhimu wa umoja miongoni mwa Wakenya
Ni awamu ya sisi wote kama Wakenya kuungana, kushirikiana, kufanya kazi pamoja ili kwa kweli tuyatimize malengo ya Mathayo 5:6, 9 yanayosema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu.
Huduma ya Bwana Yesu Kristo.
na amani miongoni mwa Wakenya, na haswa kutoa ushauri kwa uongozi wa taifa hili. Alionekana kutoa misimamo tisti na haswa kudumisha uswaiba kati ya Rais mstaafu Daniel Moi na naibu wa Rais Daktari William Ruto.
Yangu tu ni kusema asante, asante, asante kwa maombi ambayo unampatia Mzee Moi.
Mbali na AIC, katika kanisa la Lutheran pia kulikuwa na kutawazwa kwa Daktari Askofu Ochola Omolo kama kiongozi wa kanisa hilo la Lutheran. Gordon Odhiambo, K24 Weekendi.